إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره من جميع الذنوب ونتوب إليه. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وكشف الغمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فاتقوا الله وراقبوه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma bwana wetu kipenzi chetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, i'lamu rahimakumullah anna al-ihtifala bimaulidi an-nabi sallallahu alayhi wasallam laysa mahsuran bis-salati alayhi sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kama ambavyo naihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Najueni ya kwamba tukiwa tunaendelea kusherehekea katika mwezi huu kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi jueni kwamba kusherehekea maulidi yake si kwa kumsalia peke yake. Tumezoea katika jamii yetu kwamba unapofika mwezi huu tunamsalia sana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kukumbuka kuzaliwa kwake. Lakini tunapaswa tujue jamii ya Kiislamu na kila mtu kwa nafasi yake na kwa mahali pake alipo na kwa nafsi yake bidhati, ajue kwamba kukumbuka maulidi ya kuzaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam sio kwa kumsalia sallallahu alayhi wasallam peke yake, bali tunapaswa kama Waislamu kuyakumbuka mambo mengi na kuchukua ibra, kuchukua mafunzo kutokana na mambo hayo, na mambo nitayataja kwa ufupi wake. Jambo la kwanza ambalo tunapaswa kulikumbuka, kama alivyotuambia Allah subhanahu wa ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika mmekuwa nayo nyinyi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ruwaza njema, kigezo chema cha kuiga. Mmepata mfano mzuri wa kuiga katika mambo yenu ya jumla, katika kila jambo, katika mambo ya maisha yenu mna kigezo cha kuiga. Na inajulikana wazi kabisa kwa watu wa ilmu nafs, watu wa psychology, kwamba kigezo kina athari yake katika mtu, katika tabia za mtu, katika kuelekeza tabia za mtu. Basi kigezo, yule mtu ambaye unamfanya wewe kwamba ndiye role model wako, basi bila shaka atakuwa na athari kubwa sana katika nafsi za watu. Na sisi Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwamba role model wetu sisi Waislamu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kubainisha jambo hili ametuambia pale aliposema kupitia hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, almar'u ala dini khalili, kwamba mtu basi atafuata ule mwendo wa yule anayempenda, yule kigezo chake aliyemfanya kwamba ndiye kigezo chake, yule role model wake. Basi almar'u ala dini khalili, mtu atakuwa katika dini na mwenendo wa yule mtu anayempenda. Falyanzur ahadukum man yukhalil, basi aangalie vizuri mmoja wenu yule ambaye anamfanya kuwa ni kigezo chake ni nani. Lazima uchague mtu ambaye ni kigezo chake, na hili ni jambo ambalo tunapaswa kulikumbuka katika mwezi huu ambapo tunasherehekea kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Basi tunapaswa tukumbuke pia kwamba huyu Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye amezaliwa katika mwezi huu ndiye kigezo chetu ambacho tunafaa kukiiga.
na kukifuata katika kila jambo. Lakini ayuhal mu'minun, tunapaswa kukumbuka vile vile, tukiwa tunakumbuka kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi tukumbuke pia kwamba mtume huyu ndiye mtume ambaye amemtuma Allah subhanahu wa ta'ala, akampa na nidhamu ya dini, nidhamu ya maisha ambayo ilikuja kumuokoa binadamu kutokana na kuangamia. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha, mlikuwa nyinyi binadamu mmeshakuwa katika ukingo wa kuingia katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Fa anqadhakum minha, Allah subhanahu wa ta'ala akawaokoa kupitia kwa mtume huu na kwa kupitia nidhamu ya Uislamu aliyowaletea, basi akawaokoa kutokana na moto huo. Na sasa tukapata nidhamu ya maisha, na hili ni jambo linajulikana na watu wote katika tarehe na historia ni shahidi wa hayo, namna gani ulikuwa umma huu, namna gani walikuwa wakiishi Waarabu na wasiokuwa Waarabu katika jamii nyingine, katika ujahilia uliokuwa ni wa kupindukia mipaka. Dunia ilikuwa ni kama vile pori, mwenye nguvu ndio mwenye haki na aliyekuwa hana nguvu basi hana haki. Ilikuwa hakuna haki za watoto, wala hakuna haki za wazee, wala hakuna haki za wanawake, wala hakuna haki yoyote inayojulikana katika jamii yoyote ile, bali mwenye nguvu ndio mwenye haki, wala haikujulikana haki za mwanamke isipokuwa baada ya kuja Uislamu. Hazikujulikana haki za mayatima isipokuwa baada ya kuja Uislamu. Kwa hivyo Uislamu aliyokuja nao huyu mtume ambaye tunamsherekea ndiyo Uislamu, ndiyo nidhamu iliyokuja kumuokoa binadamu. Tunapaswa tukumbuke hayo, ndugu Waislamu. Ayuha almu'minun, tunapaswa kukumbuka pia tukiwa tunaendelea kusherehekea kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba mtume huyu ndiyo mtume wa mwisho ambaye hakuna mtume atakayetumwa baada yake. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin, hakuwa Muhammad baba wa mmoja wenu katika nyinyi, katika wanaume wenu, lakini ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala na ni mtume wa mwisho. Kwa hivyo hakuna nabii mwingine atakayetumwa, hakuna mtume mwingine atakayekuja kuwalingania watu baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba dunia imekwisha. Kwa hiyo mimi na wewe tujiandae kwa maisha ya akhera. Tujiandae sasa kwa maisha ya akhera. Usighururike wewe na kuona kwamba mtume mwenyewe amekufa miaka mingapi iliyopita, karne zimepita toka amekufa mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema maisha ya akhera siku moja kama ilivyokuja katika aya ni sawa sawa na miaka 50,000. Siku moja ya akhera ni sawa sawa na miaka 50,000. Haijafika bado hata toka alipokufa mtume mpaka leo bado miaka 50,000. Maana yake haijafika hata siku moja katika siku za akhera. Kwa hivyo usighururike kujiona kwamba labda bado muda ni mrefu sana, muda ni mfupi sana na kiyama kiko karibu sana. Kwa hivyo tunapaswa kujiandaa kwa maisha ya akhera, wala tusighururike na maisha na kujiandaa na maisha ya kidunia na tukajiona kwamba labda bado umri upo mrefu sana. Dunia hii na umma huu ndio umma wa mwisho, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiye mtume wa mwisho kama anavyotuambia Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almu'minun, tunapaswa kukumbuka vile vile tukiwa tunaendelea kusherehekea kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alitekeleza wajibu wake wa kufikisha amana ya dini kwa Waislamu, akawafikishia masahaba aliyoishi nao, na masahaba na wao wakawafikishia tabi'in, na tabi'in wakawafikishia waliokuja baada yao, mpaka amana hii imefika katika shingo zetu. Kwa hiyo Mtume amefikisha amana yake kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas. Ewe Mtume, fikisha yaliyoteremshwa kutoka kwa Mola wako au ulioteremshiwa kutoka kwa Mola wako, na ikiwa hukufanya basi itakuwa hukutekeleza, hukufikisha yale ambayo umeamrishwa, Na bila shaka Mtume sallallahu alayhi wasallam alifikisha amana hii kwa waliokuwa masahaba alioishi nao, na masahaba wakaifikisha, na ndio maana yake mpaka leo tunapata neema za Uislamu, tunaogelea ndani ya neema za Uislamu hali ya kuwa sisi wenyewe hatuzijui, mpaka pake linapotokezea tukio ndio basi mtu unazinduka unasema alhamdulillahi alladhi hadana lilislam. Tunaona katika picha mbalimbali katika maisha ya sasa, kwa sababu ya teknolojia, matukio yanayotokezea katika maeneo mbalimbali ya kidunia ambako hakuna Uislamu, watu hawana imani za Kiislamu. Katika matukio ambayo nimewahi kushuhudia kwamba katika mila za watu wa kabila hilo ni kwamba anapokufa mume basi huzikwa na mke wake. Yani akifariki mume ambaye ana mke wake, basi na yule mwanamke naye huzikwa naye pamoja katika kaburi, hata kama yule mwanamke hajafa. Huu ni ujahilia uliokuwa Uislamu hauwezi kuukubali kabisa. Na sisi tunaishi katika neema za Uislamu lakini hatujijui, na mambo ni mengi sana. Karibuni limewahi kutokezea tukio tumelisikia kutoka Mtwara kwamba alikufa bibi mmoja. Wanasema kwamba huyo bibi alikuwa akishiriki katika mambo ya kichawi kichawi. Kwa hiyo alipokufa, wanasema wale watu wake kwamba ilikuwa anabadilika yule mtu, mara anakuwa simba, mara anakuwa chui, mara anakuwa binadamu. Kwa hivyo wakaakhirisha maziko yake mpaka waende kwa wachawi wengine wakaulizia kwamba hali hii tufanye nini. Kwa hivyo wakaenda wakauliziwa, wakapewa utaratibu maalum wa namna ya kumzika, tofauti na ule utaratibu wa Kiislamu. Haya yote yanatufanya sisi tukumbuke fadhila za Uislamu na neema ya Uislamu na neema ya nidhamu ya Kiislamu ambayo sasa iko kwenye shingo zetu, ametuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuweze na tujue namna gani tutaifikisha kwa watu waliokuwa wametuzunguka na kizazi kinachokuja baada yetu. Enyi waja wa Islam, enyi waja wa Allah, tuna wajibu mkubwa wa kuifikisha risala ya Uislamu ambayo amekuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kizazi kinachokuja baada yetu, na haitakuwa hii hatutaweza kuifikisha isipokuwa ni kwa sisi wenyewe kwanza kuifuata na kushikamana nayo katika maisha yetu ya kila siku, na kila mtu kuwa nayo ndani ya uhai wake, ndani ya maisha yake ya kila siku, kwa mahali pake alipo. Ikiwa ni baba, basi ufuate mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kulea watoto, lakini ikiwa wewe ni mtoto, basi ufuate mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa wewe ni kiongozi, ufuate mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuwaongoza watu. Kila mtu, kila Muislamu kwa mahala alipo, basi ajue kwamba ana wajibu juu ya shingo yake ya kuifikisha amana ya Uislamu kwa kizazi kinachokuja. Ana wajibu wa kufikisha Uislamu kwa waliomzunguka ambao si Waislamu, na hii yote itakuwa kwa sisi Waislamu wenyewe kwanza kuufuata Uislamu wetu na kuutekeleza Uislamu wetu katika maisha yetu ya kila siku. Na kuhusieni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yale aliyokuja nayo, aliyoyaamrisha na aliyoyaelekeza. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Sema ewe Muhammad, uwaambie, in kuntum tuhibbuna Allaha, ikiwa nyinyi mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala, fattabi'uni, basi nifuateni mimi. Na hii ni amri tunaamrishwa waumini kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ni wajibu wetu baada ya kukumbuka kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuyakumbuka haya ambayo nimetangulia kuyasema, basi ni wajibu wetu sisi Waislamu kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa sunna yake, kwa yale aliyoyaelekeza na yale ambayo ameyaamrisha katika sunna yake na yaliyokuja katika nidhamu ya Uislamu katika Qur'ani na katika yale zile zinazojulikana kama ni misingi ya kuchukua sheria ya Uislamu. Katika maelezo yake Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuhusia sana kushikamana na sunna yake mpaka pale aliposema addu alaiha bin nawajidh, ishikamaneni nayo hiyo sunna, ikamateni kwa magego, yani kwa meno ya magego, usiikamate kwa meno ya ncha.
Ikamate kwa magego isikutoke. Uhakikishe kwamba sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam haikutoki. Tusikae, yani tusiwe kama wale watu ambao wamezoea akiambiwa kwamba hii ni sunna anasema hiyo si sunna tu. La, hayo sio maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema sunna yake adhu alaiha bin nawajidh, shikamaneni nayo kwa magego, ishikeni kwa magego, msiushike ncha ncha ikawatoka. Tukumbuke kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni dha khuluqin adhim. Allah subhanahu wa ta'ala amemsifu kwa tabia njema, na tabia njema ni kitu ambacho kinapendwa na watu wote ulimwengu mzima. Hakuna kafiri wala Muislamu wala awe na dini atakayokuwa nayo, lakini tabia njema ni kitu ambacho kinapendwa na watu wote. Kwa hivyo tukishikamana na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tutakuwa ni watu wenye tabia njema, na tukiwa ni watu wenye tabia njema tutapendwa na ulimwengu mzima. Na hivi ndivyo Waislamu walivyoishi hapo mwanzo. Uislamu wao haukuenea kwa upanga tu kama inavyosemwa, lakini Uislamu wao ulienea kwa tabia zao nzuri walizokuwa wakizionyesha kwa watu waliokuwa si Waislamu. Kwa sababu hiyo walikuwa watu waliokuwa si Waislamu wanaingia katika Uislamu. Na visa viko vingi kabisa ambavyo vinaweza kuelezewa katika sunna na sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah atujalie kuwa ni miongoni mwa ambao wanashikamana na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ili tupate kuongoka katika maisha ya dunia na kuokoka na moto wa Jahannam katika akhira. Allahumma salli wa sallim ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad kama sallaita ala sayidina Ibrahim wa ala ali sayidina Ibrahim wa barik ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad kama barakta ala sayidina Ibrahim wa ala ali sayidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.